Ajue.
I will do all I can to chase this bitch out.
Ufa. Babe, hizi ni nini? Nielezee hizi ni nini babe? Hizi ni nini?
Hivyo venye unafikiria.
Nafikiria nini? Kuna bibi na
Mimi nilikwambia ukuje kwangu. Ha?
What? Sasa unaongea vibaya babe. Hizi si ni vitu naona.
Ai, vitu kwanza ni hawa, wewe ni bitch, ai.
Hizi ni nini unaniongelesha by the way? Hizi ni nini? Hizi ni nini by the way?
Ah, kwani pia unanisomea?
Unaniambia nini?
Hmm?
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Tuko maeneo ya Sigona, tumesema tuingie huku ushago kidogo, tutafute. Habari zenu? Mko salama? Sijui kama naweza kugotea mzito eh. Mimi naitwa Samaritan eh. Mimi naitwa Samaritan na I'm from a channel inaitangwa Eastern TV. Sijui kama mshaisikia kitu kama hiyo. Hamko familia. Tumesema tuingie ingie huku maeneo ya ushago kidogo, tuongeongee na watu juu watu wengi tumenotice ndani ndani ushago watujui. And tumekuwa tukiambia watu watusubscribe to our channel ambayo inaitangwa Eastern TV. Mjai niona mahali?
Hapana.
Na venye nimejituma huku kwa mitandao nione kama watu watanijua jua. Mjai niona? Nafaa niongeze bidii eh. Na nyinyi mna watchingi nini kwani kwa YouTube? Na venye niko huko na ng'ang'ana.
Nyimbo maybe nyimbo.
Manyimbo. Ah, nyinyi mnapenda usanii usanii. Mnaanza kuimba though hata kuimba bado naimba. Niko na kangoma nili release last year but one kanaitangwa Nishike Mkono. Pia hii mwaka pia nimepanga panga venye ndakuwa nikirelease ngoma zingine. Also tunaambia watu watusubscribe na pia kufanya kitu inajulikana kama marketing. Unajua marketing ni mzuri ukifanyia area zote. Sasa tumesema tukuje hizi za maeneo za Kahuho, Uhuru. Alafu jana tulikuwa maeneo ya Zambezi, sasa tunazunguka zunguka Kenya yote. Unaona? Na si bure. Tumesema tukisimamisha watu tusiwaache hivyo. Unaona? Na kuuliza tu huku ile story ya Mrasha iliwafikia?
Nilisikia.
Sikia.
Iliwafikia?
Yeah.
Perspective yako kwa watu wenye walikuwa wametekatekwa na Mrussia ni gani?
Nasema like mademu wasiangalie tu.
Wasiangalie do. Wow, very, very good advice eh? Wow. Kuna mademu walitekwa sana kanisani, hata wengine walichukuliwa kanisani pale wakabebwa. Eh? Perspective yako kuhusu mambo ya ama perspective yako kuhusu Mrussia, unaweza taka kumwambia? Unajua alitoroka akarudi kwa Russia, ungependa kumwambia nini?
Asione like kwa mama ni easy sana kuchukua juu maybe huyo mtu ana do akienda maybe ameacha watoto hivyo tu.
Aha. Ah.
So ukisikia pesa si pia unaweza enda.
Hata ukisikia pesa unaweza enda?
Unaenda tu.
Kwa hivyo mko
Hapana, si sahi kwangu.
Oh, nimeona pale mmeshikana mkono, sijui nyinyi ni marafiki, sijui ni mko category gani. Nimesema niwasimamisha because ni ngumu sana uko kwenye barabara uone mtu ameshikana mkono na mwanamke. Kwanza mwanamume akishikana na mwanamke unabakingi ukijiuliza ni mke ama pengine ametekwa saa hii. What are you guys? Kuuliza tu.
Huyu ni mke wangu.
Oh, she's your wife. Congratulations mzito eh? Yeah, na sisi kabla tuendelee, acha niwasalimie because napenda congratulate sana watu ambao wako pamoja na wana recognize. Inaweza kuwa wewe ndio mume na yeye ukute hata yeye hayuko huko. Ni mzee wako?
Eh.
Oh, tukiangalia pande ile, sijui kama mlikuwa mmeona kuna mtu ambaye ako na kamera. Kuna pande ile tuna record record. Najua maybe mnajiuliza kwa nini huku mshajiona kwa TV.
Hapana.
Kwani umeanza kushtuka bro? Kwani umeanza kushtuka? Kwani TV je hivi unaona hadi madam amerudi rudi huko. Kwani umeogopa kusikia kuna kamera?
Hapana.
Yes, kamera iko pale because ina record record watu na si bure, tunasimamisha watu and then we are having 10,000 Kenya shillings yenye tunaenda tukipea pea watu. Nilikuwa nataka tu kujua kama mnaweza nipea dakika 10. Unaona?
Hakuna shida.
Muongelesha watu dakika kidogo. Mmesikia pesa mkasema hakuna shida.
Hakuna shida.
Pesa si tusimame hapa kidogo. Umesema mje onekana kwa TV. Si hapa tu muonekane tu kidogo. Pande ile nilikuwa nataka munipatie tu dakika zenu 10. Songa pande hii mzito. Mzito wanakuita nani?
Anaitwa Derek.
Derek. Acha nikuwekeka. Hii ni microphone. Msiseme nimeleta huku Kahuho. Nimeleta uchawi.
Acha nikuwekee kama microphone. Kuuliza tu kwa heshima kama tumeangalia pande ile. Mmedate kwa muda gani? Dakika tu haraka tu ni wa release niwapatie 10,000 Kenya shillings. Mmedate kwa muda gani?
Tumedate for 2 years.
2 good years.
Yeah.
Oh, umesema unaitwa Derek. Wewe unaitwa?
Yeah.
Val.
Val. Val, mmedate for 2 years. Na venye mnakaa vizuri nilikuwa nafikiria hata ni miaka imeenda enda.
Asante. Asante.
Yeah.
Na mmetoka wapi?
Nimetoka shughuli. Sasa nilikuwa nateremka mtaa.
Oh, shughuli gani? Kutoka shughuli gani?
Oh, mi wanafulia watu. Kutafuta tu.
Oh, unatafuta na vibarua za kufuafua.
Vibarua.
Una kazi kwa aje?
Niko sawa lakini kuchoka.
Kuchoka si kila mtu, hata mimi niko wera. Unaona hapa nikipata hizi interview zangu, hata mimi bado nakuanga na zile changamoto. Unaona Mzito unafanya nini?
Okay.
Nimesikia anafanya kufua wewe.
Mi ni mjengo, kazi mashambani tu huko, pole pole.
Oh. Huku ukipata kwa mjengo mjengo. Na huku inapatikana juu naona tuko kwa ma places zimejificha ficha.
Kuna wenye wanajenga jenga kidogo.
Oh, so unaingianga pale mjengo ikoaje kulingana na saa hii?
Yeah. Mjengo, ingawaje ni ngumu kiasi, lakini tunapambana tu pole pole.
Oh.
Yeah.
Ah, pengine kuuliza, nimesikia kwamba mmedate for 2 years. Mlikutana je? Sijui kama nimeingia sana because kuna challenges ambazo nawapitishia, alafu nakuwa nikiwapatia pesa haraka sana, sitaki kuwakalisha hapa.
Eh,
Okay.
Kuuliza tu, I'm not getting personal but kuuliza tu, mlikutanaje? Kwa nini mmeangalia?
Bibi taambia.
Ah, tuliza maswali.
Taambia.
Unajua tunauliza watu hizo maswali because channel yetu it's all about mambo yetu ya umeona katika TikTok,
Ah.
Eh, naonanga.
tukiekanga huko kwenye TikTok tunataka kufunza watu.
Okay.
Watu wamemeet kwa njia mingi, wamepatana na changamoto mingi. Nataka mtu encourage tu watu. Unajua kuna watu walikutana kwa mazishi, wengine walipatana mahali fulani. Watu kuwa na places mingi ambazo walipatana na tuweze kujua how do you manage to handle your relationship. Unaona? So that's why nimesema niongeonge na nyinyi mweze kunielezea tu mlimeet aje, eh? Changamoto nini, eh? Mlimeet aje mama?
Bibi taambia.
Tulipatana kwa kesha. Actually nilikuwa, yeah.
Kesha nyinyi ni watu wa kanisa. Kesha aje? Kesha aje?
Ile nilikuwa nasafisha hizi maneno za sound system.
Aha.
Saa tulikuwa tumeenda church yao actually.
Aha.
Hapo tu yani mchezo mchezo tu kupatana, anza kujuana hapo tukaanza kuvibe pole pole.
Aha.
Mungu akatusaidia.
And the rest is history. You are talking about 2 years ago. Wow.
Yeah.
Alikuwa amekuja church yenu.
Eh, tukakuja church.
Aha.
Eh, sasa nikamwona tu. Kanipenda na mimi nikampenda.
Mkapendana. Wow, and the rest is history. Na for these 2 years ambazo mmekuwa pamoja, maybe familia, mko na familia?
Eh, tuko na mtoto.
Mtoto?
Eh, moja.
Watoto wangapi? Nikuite baba nani ama nikuite mama nani?
Kyle, mama Kyle.
Congratulations. Kwa hivyo ni kasichana.
Yeah.
Congratulations Mzito.
Yeah. Yeah.
Jikakamua upate kijana uwekelee upate kijana ingine. Eh? Where do you see yourselves in the next 5 years pengine?
Mbali.
Mbali. Mbali kama wapi? Utakuwa umepanda ndege?
Hapana, tuko na pesa yetu, kazi yetu, hivyo.
Oh.
Si kazi ya vibarua venye tunafanya huko.
Oh.
Eh.
So saizi nini? Mmechoshwa na vibarua, mnataka kazi yenu na
Eh, kazi yetu.
Yeah.
mko na plan? Mmekuwa mmepangana pangana?
Tunang'ang'ana tu kusave save.
Aha.
Save save hapa na pale.
Aha.
Nione at least mahali tafikia.
Oh, wow. So watu wengi wakiangalia wanajiuliza, mimi kama mimi nimekuwa nikijiuliza, sasa hivi mmetoka job pamoja, umesema unafulia watu na wewe unafanya mambo ya mjengo. Life lazima ipigwe, lazima watu waendelee na maisha yao, but kuuliza for this 2 years ambazo mmekuwa pamoja, mmesema mko na mtoto, a baby girl, na ako wapi?
Ako daycare, namwachanga daycare.
Daycare. Oh, huko kuna daycare?
Eh, kuna mingi.
Na ni kama za Nairobi, unajua sisi tumezoea zile za Nairobi, zile zinakuanga furnished vizuri.
Hapana, hiyo ni unamwacha kwa mtu tu.
Oh, so mnaita tu daycare.
Eh, daycare.
Yeah.
Oh, mtoto ako na mwaka mmoja.
Mwaka moja.
Mwaka mmoja si ni kadogo sana Ama lazima ufue.
Hapana. One year and a half. One year and a half. Sasa lazima umtafutie.
Oh. Na mnalipwa pesa ngapi pengine kufua hivi?
Mimi kwangu nalipangwa tuseme nguo zikiwa mingi 500, tudogo 350.
Okay. Wow. Sasa uliza mambo ya mjengo juu nishaipiga mjengo. Najua venye watu huko hivi wanang'ang'ana ng'ang'ana. Nishaipiga mjengo kabla nichukuliwa na hii management ya hii TV yetu.
Okay.
Kitambo nilikuwa nafanyanga mambo ya mjengo and I thank God because God alicreate kanjia. Venye tu tumekutana nyinyi. This is the beginning of a new life. Na venye tu tumekutana nyinyi,
Okay.
Yeah.
hapa ndio maisha yenu inaenda kubadilika, I mean.
Yeah.
Niulize, 2 good years pamoja. Kumaanisha mlimeet 2023.
Eh.
2023.
Mm.
We? Interesting, interesting. Mshaikosana?
Eh. Kongwe, tukwambia.
Mshaikosana? Makosa
Kukosana ni
Tumekosana.
kama gani?
kawaida.
Mshaipigana?
Yeah, sometimes pale kwa nyumba. Kukosana tu ni kawaida. Ukiwa kwa relationship, huwezi sema ati mtakaa tu hivyo ati mnapendana hamjaikosana.
Ah.
Lazima tu mnakosana kiasi. Alafu mnaongea, mna reconcile.
Oh. Oh, sisi tunapendanga kusikiza watu wamekosana aje and how mkikosana nani wanga anasema pole wa kwanza?
Sema mimi.
Wewe.
Mm.
Akikukosea unasema pole?
Pole kabisa.
Hii leo ni noma. Hii ni noma.
Yeah.
Hii ni interesting. I want to give you 10,000 Kenya shillings, eh?
Yeah.
But I would like to know 10,000 Kenya shillings. Mama Kaila, utafanyia nini?
Tafungua tuseme kasoko hivi. Eh.
Kasoko. Uzange nini?
Vitunguu, nyanya, like hivyo tu.
Ah. Wow.
Mm.
Mzito. Plani ya 10K. Ni pengine bibi ako na mpango ya kufungua soko ya kuuza tunyanya na wewe uko na mipango yako.
Nitamsupport.
Eh.
Ama naweza fungua hata kama ni kashop.
Aha.
Nianze tu pole pole.
Oh. So utakubaliana na yeye hiyo kuuza tunyanya ama pengine utapewa 10K upeleke kwa chang'aa.
Hapana.
Yeah.
Nianza tu pole pole at least.
Okay.
Yeah.
Okay. So guys, nimependezwa sana na your humility and on top of this 10,000 ambayo wacha ni madam sasa wacha nisalimie tu. Mimi naitwa Samaritan, eh?
Mimi naitwa Sara.
Tunaomba subscribers pale kwenye YouTube.
Sawa.
Tunajiita Eastern TV.
Sawa.
Tunaambia tu, oi, usiende tu useme sawa alafu ukose kutusubscribia tu please.
Hapana, mimi venye niko na haraka naenda kwa shamba.
Unaenda kwa shamba ukuwa smart hivyo? Kwani huku mnaenda shamba mkuwa smart aje? Lakini huyu ndio anakaa kwenda kwa shamba kabisa.
Kwa shamba.
Wewe ulikuwa kwa shamba sasa? Aki tuangalilieni hiyo subscription, eh? Asante, asante, asante. Unaona huku mnaendanga shamba mkuwa smart. Huyu amedunga hivyo na anaenda shamba. Na hata nyinyi venye mmetoka kazi hakuna mtu mwenye anaweza jua ati mmetoka nini shughuli.
Mm.
But nilikuwa nataka kuambia I want to let you go home, eh?
Yeah.
But kabla mwende nyumbani, najua mnaona kama nimewaeka sana. Hii pesa pengine mnauliza nilitoa wapi? Hii pesa natoanga maeneo ya niko na sponsors from Germany, from Italy, from Australia, hapa Kenya pia iko, USA iko, Russia iko, kila mahali kwa dunia. Na what we normally do, tupendangi kukula hii pesa tukiwa peke yetu. And that's why tunasema kwamba we are going to share this money amongst the people ambao tunakutana nao kwa barabara. So far I hope do you trust me guys? Mnaniamini?
Eh.
Mnaniamini?
Mimi
Msikuwe ati mshaniamini. Isikuwe ati tumesimama na nyinyi hapa la juu unaona ukisonga songa hivi nasema huyu ni kama anitazama ni juu nimepeleka mdomo yangu kwa hao wengine.
Hapana.
Na unajua mi lazima haja yangu kubwa ni subscribe.
Unajua?
Unajua kusubscribe?
Mm.
Hiyo ndio muhimu, hata leave alone hizo vitu zingine.
Ah.
So 1 plus 1 is equals to 2.
Sure.
Niulize mama, songa songa tu hapa kidogo na uangalie tu pande ile. Nilikuwa nataka kuuliza swali. Mzito, ama uko na swali kwangu? Unaonekana uko na maswali mingi sana unataka kuniuliza.
Unajua ukipatana na stranger tu huwezi anza tu kuelezea hivi sana nashangaa like aje.
Oh. Oh, umelolo unashindwa jamaa mfupi ako na kitu.
Aje.
Niko na do by the way. Mukuchu iko. Ama hapa mnahitaji?
Aha.
Mm.
Huku sheng imefika?
Haijaingia vile ni tunajua ama tukaa kichele hivi.
Eh. Oh, okay. So mnajaribu kwenda enda nayo.
Yeah.
Niulize. Staying together for 2 years together. Mmekuwa tu pamoja.
Yeah.
Leo kuja tupe udaku mzito, uambiwe that bibi yako alionekana na kamtu kule nje. Mkushinda naye alienda kufua nguo, maybe akatekwa na mtu wa nguo huko. Unaweza fanya nini?
Siwezi kuja kaa nimerush. Kuja nianze kumchunguza polepole. Alafu nimuulize kama ni ukweli ama ni uongo. Ndio tuone.
So unaweza chunguza kwanza ujue kama ni ukweli.
Yeah.
Oh, mama, upewe tu udaku chali yako akienda mjengo naenda anapatana tu dem mwingine kule nje ama akienda tu ku wewe unawatchingi ball? Timu gani?
Yeah. Mani?
Bro, mimi ni Arsenal. We are rivals. Si maadui, si maadui. Lakini ball sisi ni marafiki, lakini ikifika kwa mpira. Nini mnaona mkichukua ligi?
Yeah, na tunaweza.
Hakuna, mnakimbia mjagonga game tano, ni sita sahi.
Hai.
Lakini zile fixed ya una watching ball?
Hapana, sipendi.
Wewe upendi mambo ya ball.
Na sipendi kabisa.
Kuja tu uambiwe that bwanako alionekana na mtu kule nje. How can you handle that?
Kwanza nachunguza, namfikia kama ni ukweli. Kama ni ukweli tutaongea. Na namuuliza mbona afanye hivyo.
Yenu ni mapenzi kweli. Mimi ningependa kukua nani. What keeps you moving in your relationship? Nini huwanga inawafanya mnafeel kwamba we will keep on pressing on, pressing on and pressing on?
Ni ile tu like ni mambo ana maneno mingi, like si wale ati kugombana.
Nyinyi mnakuanga tu calm. Hamna mbwembwe mingi.
Ati atakugombanisha ama kama kuna issue at least ananikalishanga chini, niambia hapa kuna issue hii na hii. Tufanye aje, tusaidiane aje.
Oh, Lakini nyinyi inaonekana ni watu religious.
Namsikiza tu.
Semekana ulimmeet kwa alisema kanisa.
Yeah.
Ulikuwa unafanya mambo ya sound, ndivyo ulisema?
Yeah.
Sound nini exactly?
Ni ile kama kuna function, tuseme kama kanisa. Na unataka hizi maspika nini, unapeleka hapo. Unafanya hiyo function. Inaisha. So
Oh, mna supply sound.
But hiyo job ilikuja ikaisha cause system ziliibiwa.
Oh.
So kafungwa.
Kampuni kafilisika, poleni sana, but at least you are surviving.
Yeah.
Na ni vizuri sana kujituma, naweza sema. Pengine hiyo, unajua kila kitu ina happening with a reason. Pengine uliwekwa kwa hiyo situation ndio uweze kupata mrembo. Unajua God anafanyanga mambo yake na mtaratara.
Pole pole tu.
So hufai kuregret. God alitumia hiyo job ya sound au ukajipata ushapata nini? Mrembo. Unaona? Hujui plans za God zinakuangaje. So mimi siwezi sema uregret. Penda kusema you keep on pressing on. Na tuone penye God atakuwa akitufikisha. Elewa? Yeah, ushai sijui ndaiputaje, but nilikuwa tu nataka kuuliza, we have three challenges but naona already mmequalify zote, lakini kabla tuende sana, napenda tu kuuliza tu maswali. Hii time yoyote ambayo mmekuwa pamoja, ushaishika simu ya mtu wako?
Nachukuanga sometimes maybe nikipigiana. Sometimes maybe kama yangu imezima, tumia yake kama kupigia mtu ama kama nataka kusukumiwa do, naweza sukumiwa hata kwa yake.
Mama, ushaishika yake?
Hapana.
Kwa nini naye anashika yako? Si anasema kwa nini hujaishika simu yake?
Juu vitu zake sifai, like simu yake ni kitu private.
Oh. Na but kwa nini amefanya yako ikakuwa public? Si amesema anashikanga yako? Kwa nini yako ishikwe na wewe ishiki yake? For those 2 years hujawahi shika simu yake na yeye aje, yeye unasema unachukuanga simu yake unapiga. So ni kumaanisha anakuwa na pesa kukuliko ama?
Sometime tu. Ah, ah. Ni ile tu like sometimes.
Si wanaume tupendi kushindwa. Kwa nini tusiadmit ukweli? Kama ako na doo kuliko, si una admit tu. Pengine anafua nguo kwa anajituma kuliko.
Yeah, ni kusaidiana tu sometimes.
Nataka tufanye hivi. Many people are looking at you na wanaona ya kwamba you are role models. Sisi tuko na ofisi Nairobi. Na when we want you to come to Nairobi, tutakuwa tukiorganize in terms of transport na tunaorganize wenye mtapata lunch. That is when you come to advise people about mambo ya relationship. Umenipata? So it's something that is very interesting. It's a forum whereby munapata 280 people, 250 and above wenye wana interact na nyinyi, wanawapigia simu, wanawatext, wanauliza advice, nini nini, vitu kama hiyo. So kile ambacho tunafanya, tunaambia tu watu tunatafuta ambassadors. Ambassadors ni mabalozi. In Swahili tunasemanga balozi who can represent Eastern TV. Mkitembea hivi watu wanaona ya kwamba hii ni Eastern TV. Sijui kama umenipata hadi hapo. So for you to qualify kukuwa ambassadors, kuna kitu ambacho tunafanya, tunaambia watu the last challenge kwa hizo zote, to exchange phones. Tuangalie kwa simu yako. Simu yako umemsave aje?
My love.
My love. Na wewe umemsave aje?
My only one.
My only one. Tunaangalia hiyo my only one. Get? Tukiangalia kwa hiyo my only one, tuone tu kwenye simu zenu. Alafu when you qualify in that challenge, that is when you get 10,000 Kenya shillings. And then you get a visa yenye itawapeleka direct kwenye studio zetu za Eastern TV. Nani ako na swali? Is it a good deal?
Very Peana simu.
Ni nini wasiwasi bro? Ati kupeana simu. Si ni kitu ambayo ni kitu tumeelewana. Unaona? Mimi siwezi chukua simu yako by force. But kile nataka tu kuconfirm umemsave aje. Ama kuna kitu mbaya yenye unaogopa maybe tusiangalie. Na I hope mlitupea consent to record you. Isikuwe tumewarecord alafu tujipate tuko kwa polisi.
Ah, ah, hakuna shida.
Mko sawa?
Eh.
Siwezi taka mtupeleke kwa polisi mseme watu waliturecord. Bro, umetupea consent? Ulitupea consent?
Sawa.
Ah, kwa nini yako inakaa
Nakupatia tu simu basi.
uko 50-50? Hmm? Umesema umemsave?
My only one.
My only one. So tuconfirmie na umemsave?
My love.
My love. Tuconfirmie tuone umemsave aje. Tuone whether you qualify kukuja kwenye studio zetu za Eastern TV. Simple. Ah, saidia na simu yako. Na yako pia. Umesema hii simu unashikanga. Wekea password please.
Pia unaweza kabeba, anajua.
Anajua password yako?
Eh.
Weka tu. Hey, mpaka password. Hey, mimi umetufunza vitu mingi sana. So, but ndaanza na gani? Acha nianze na hii. Acha nianze na yako. Unapigiwa na drama queen. Huyu ni nani?
Beshte yangu.
Unaweza shika tu, pengine ni mwanaume tusikie.
Hello. Hello, kiasi.
Amekuflash.
Eh.
Usikubali pesa ikupite.
Siwezi.
Unaambiwa kiasi kiasi nakupigia pesa isiende.
Hivi ni kazi, naitwa kazi.
Eh, au unaitwa job? Oh, ya kufua.
Mm.
Good. Acha na mimi sitaki kuweka hapa sana. I'm not going to keep you here for long. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
0750.
Ah, ah.
Oh, oh, tatu.
Tatu tu za mwisho.
893.
Oh, 893. Hizi naziangalia simultaneously.
Kwani naangalia nini kwa simu?
Siangalie message zenu, tunaangalia tu.
Mm.
Wenye wanga mna
Mbona unaogopa?
Unajua tunaziangalia zote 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 zote.
Hakuna kenye naogopa.
Who's Jenny?
Jane. Ah, bado ni beshte yangu.
Kwani umemsave na emoji love?
Si unajua mabeshte.
Mi siwajui. Si wewe ndio unawajua. Mabeshte na umemsave na emoji love.
Ni vile tunaweza weka tu.
Hmm? Ni boy ama ni dem?
Madem.
Mm. Kwani unanijua? Unaona tunajulikana. Sio kwa ubaya, huyu hatujui kwa ubaya. Unasikia anauliza kama tumefika huku. Tuko huku ndio tupeane pesa, watu wanafurahia.
Yeah.
Who's Musa?
Sawa.
Mm.
Oh,
Bro, naona amemsave na tu nini?
Emoji.
Kwa nini umemsave na tu emoji?
Wote like mademu wote kwa simu yangu nimewasave na emoji.
Okay.
Eh.
Mom,
My mom.
I love you as my daughter. And sikuwa nataka upotelee. Please, can you tell us kwenye ulienda? Ukamwambia, "Mom, kwenye nilienda, know that I'm okay and I'm fine. Hata kama sikukuja last year Christmas, just know that I'm safe and doing fine." Is there an issue between you and your mom?
Hapana, hakuna.
Hakuna.
Eh.
Na wapi ulienda huko ambia mamako?
Story tu.
Sister, sister, is your sister?
Mm.
Unajua siamini hizi.
Kwani kuna issue?
Ah.
Mm.
Sis, hata huwezi niambia kwenye unaishi nikuje nikutembelee. Ukamwambia let you know. You found love but you did not tell us. It's none of your business. Digidhi amesha. Unajua tunaangalia majina kama love.
Okay.
Mm. You have an issue with your sister? Huwezi mwambia kutembelee kwenye huko. Kwani anajificha? Hmm? Uko msafi ni unlockia hii kwa nimeweka code. Mm. Shika. Naona venye unaichukua haraka. Hiyo endelea kati yako na your sister, mko na issues?
Hapana, hakuna issue.
Ndio mama? Ama ni mambo zenu hizo?
Hiyo ni mambo yetu.
Mama, kuja. Kuuliza, how strong are you? Hakuwa na issues na your husband?
Hatunanga.
Mm.
Mm.
Kwa sure.
Eh.
Leo ukipata kitu yote mbaya kwa simu, twende tu hivi. Twende. Ukipata kitu mbaya yote kwa simu unaweza fanya nini?
Kitu mbaya?
Mm.
Acha tuone venye nitakuwa.
Kwani una tense?
Sijui kitu mbaya, sijui.
Una tense kwa nini? Okay, nimeangalia hii simu yake. The same same venye tu niliangalia tu simu yako. Kuna kitu imekuja hapa. First of all nimeona hii jina gani? I love you.
Mine.
I love you mine. Nataka tusome na hizi messages, eh? Message ya kwanza. Kutupea watoto tukiwa watatu should be your responsibility yenye ulijiletea. Imagine dating a form 3 dropout and I'm here. Nishamaliza campus. Akamwambia choose between Mama Kayla, me and Mama Cynthia. Hawa ni kina nani?
Siwajui. Sijui niambie.
I will do all I can to chase this bitch out.
Ufa.
Huyu ni amesema. Akamwambia I love you mine. Akamwambia let me call you in a few. Akamwambia sina data, usinipigie kwa WhatsApp. I will be calling you on a direct number. Nitumie Airtel ama nitumie Safaricom. Akamwambia ni call with any as long as you are not using WhatsApp to chat again. Those are messages. Huyu ni unsaved number. How many are you? Form 3 dropout ni nani kwanza?
Ni mimi. Like,
Are you a form 3 dropout?
sorry mingi lakini
Usishake mikono mama. Unaumwa, inakuuma. It's okay, it's okay. Umedate for how long now? 2 years.
2 years. Babe, hizi ni nini naona? Babe, like, hizi ni nini? Hao ni akina nani?
Si hivyo, si hivyo unafikiria.
Babe, si hivyo na ananitusi babe.
Si hivyo unafikiria.
Ananiita bitch. Uko sawa babe, hizi ni nini? Hao ni akina nani?
Si hivyo venye unafikiria.
Nafikiria aje? Na ni kitu naona.
Si hivyo.
Kitu naona. Babe, kitu naona.
Si hivyo venye unafikiria.
Nafikiria aje?
Si hivyo. Yaani sikiza.
Nafikiria aje? Si, tumesoma bro.
Tumesoma tu, tumeona messages zote.
Hizi ni nini? Hizi ni nini? Babe, hizi ni nini? Nielezee hizi ni nini babe? Hizi ni nini?
Si hivyo venye unafikiria.
Nafikiria nini? Wewe hizi nafikiria nini na ni kitu naona? Kwani uko na bibi wengine na sijui?
Form 3 dropout ni nani bro?
Sichana nayo bro. Hizi ni nini?
Si hivyo venye unafikiria.
Babe, shwari, nafanya hizo vitu zote lakini huoni kabisa, huoni babe. Hizi ni nini babe?
Si hivyo.
Hizi ni nini? Acha, hizi ni nini? Hizi ni nini babe?
Hivyo unafikiria. Sasa unaanza kunisomea pia. Ha?
Bila kusomea na ni kitu naona, kwani uko na bibi na
Mimi nilikwambia ukuje kwangu. Ha?
what? Sasa unaongea vibaya babe. Hizi si ni vitu naona.
Ai, kwani mimi nilikuleta kwangu, si wewe ndio ulijileta? Ama nataka
Alijileta kwako aje bro?
hata wewe si mtamu.
Babe, mimi si hizo ni nini unaniambia?
Hizo ni nini unaambia msichana seriously?
Si hadi wewe ndio mtest usikie.
Unanibongesha shit juu ya nini?
Babe, hizi ni nini unaongea? Sasa hii nini unaongea babe? Shwari, hizi ni nini unaniongelesha by the way?
Wewe kwanza ni hoa, wewe ni bitch, ai.
Hizi ni nini? Hizi ni nini by the way?
Ah, kwani pia unanisomea?
Unaniambia nini?
Hmm? You are a hoe kwanza hadi wewe ni bitch. Ha?
Fuck.
Bitch.
Babe.
Unaita mwingine ho juu ya nini bro?
Ha? Ndio mtest, hadi si mtamu usikie.
Babe.
Unaweza mtest. Ama pia unataka kumuoa. Si hadi wewe unaweza muoa basi.
Babe, hizo ni nini?
Unaweza muoa baidha, anaweza kuoa.
Babe, hizo miaka zote tumekaa na wewe.
Na nani mimi hadi sikujui usikie.
Miaka hiyo yote tumekaa na wewe babe, umeniwestia time.
Time gani? Mimi hadi sikujui.
Babe, unataka niongee wazazi wajui kwenye niko babe, shwari. Mbona unanifanya hivyo?
Sikujui mimi ai. Kwani tunajuana mimi sikujui.
Kai. Ooh. Kai. Wewe ni form 3 dropout?
Wrong story.
Hivi ndio mnaishingi naye?
Mimi sijui kara kwanga hivyo, si nimekwambia siguzangi simu zake.
Why is he referring you as a form 3 dropout? Madam, anakurefer kama form 3 dropout juu ya nini?
Mi nimefanya Nimefanya vitu mingi juu yake, hizi ni ananifanyia. Hizi ni nini? Mbona? Mimi bro niliacha shule juu yake. Niliacha form 3 term 2. School fees yenye mama alikuwa amenipea nikakuja nayo yote. Tukakula, tukatumia. Then niko
It's okay. It's okay, mama.
Sasa mimi naanza wapi? Umeona vizuri tukiongea na sister zangu. Hadi hawajui kwenye place huwa naishi, hawajui kabisa.
Uliacha form 3 ndio akuoe?
Eh, form 3 term 2. Kitu inaniuma ni eti home, si eti venye tuko sawa home.
Wewe mwenyewe ulikubali kuolewa na yeye ukiwa ulidrop?
Hiyo ni mapenzi.
Si alisema mlimeet church?
Eh, tulimeet church ya shule, tuko shule. Naendanga vibarua, sometimes namwacha kwa nyumba. Naenda najitafutia, nakuja nampea. Sasa ndo
Na unatakaje, utarudi kwako ama utaongea na
Mi hadi sijui mtoto ako daycare, sijui naanza wapi, sijui kabisa naanza wapi.
Na is crying the solution? Wewe uliacha shule, ulikuwa unajua that utapatana na vitu kama hizi?
Sikuwa najua
Yeye amesema huyu jamaa ako na bibi mamazi watatu. Are you ready to stay in that relationship like that?
Hapana.
Mlikosana na mamako? Mnaelewananga?
Kabisa. Hatuongeangi na yeye. Nilimblock juzi alikuwa amenipigia kuniuliza kama nitarudi kwetu.
Si anasema hadi last Christmas hukuenda?
Sijaienda bro, siendangi.
Huyu ndio alikwambia usiende ama nini?
Eh, anakatanga. Tatashikwa juu.
Will you hold to be three wives?
Hapana. No, mi nataka tu nisaidie venye nitarudi tu kwetu. Tuongee na mama.
Acha nikuandikia namba yangu. Na usilie mama. Hebu jipanguze machozi. Because wewe mwenyewe ndio ulijiletea hizi vitu zote.
Najua, lakini
It's okay mama.
Lakini inauma. Hiyo imagine hizo miaka zote uko na mtoto. Si ndo nimefikisha 18 by the way.
Kama unataka nikusaidie upate mama yako basi unipigie simu. Sawa?
Nitafanya hivyo.
Utarudi kwenu ama utaenda kwenye ulikuwa unaenda?
Nitaenda tu kwenye nilikuwa naenda juu sasa.
Yeye ameenda wapi juu amerudi hivi, huko ni wapi?
Huku ni kwenye tumetoka job, huku ni na huku. Sijui ameenda wapi.
Wewe utarudi huko kwake tena?
Si nitaenda kuchukua nguo zangu, sasa nitafanya.
Hebu amka. Ende. Amka. Na usilie, jipanguze machozi. Twende.
Ni vitu nafanyanga juu ya huyo mwanaume. Lakini sijui.
Jipanguze machozi na hiyo kitambaa. Hiyo nini kofia.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from The streets.